Sasa rais wetu alisikia $200 million ilitolewa na United Security Council, akapeleka polisi wetu vile walivyo. Sasa je, hawa vijana wakifa tunaomboleza ama tunafanya pole? Kwa sababu serikali ama judiciary ilisema hawa watu wasiende Haiti, lakini wakaenda. Kwa hivyo walienda kwa niaba ya Rais Ruto na serikali ya Kenya. So when they die, to me personally, mimi nasema walienda Haiti kuwa maiti. Give me about 3 minutes more to make them 10 because we have to go to details about Haiti. Your wisdom, Mr. Speaker, sir. Thank you for your wisdom. First of all, it is important for us to know where Haiti is. Haiti is found in the Caribbean. On the east of Haiti, we have Dominican Republic. Southwest of Haiti, we have what we call Hispaniola and Jamaica. Northern part of Haiti, we have Cuba. Sasa je, wanajeshi wetu walipoenda Haiti, Ruto alivunja sheria kivipi? Shida ya Haiti ilianza mwaka wa 2016 wakati walienda katika uchaguzi. Ingawaje hapo nyuma kulikuwa na shida, lakini shida yenyewe kamili ilianza mwaka 2016 wakati walienda katika uchaguzi wao mkuu. Aliyeshinda katika uchaguzi alikuwa anaitwa Jovenel Moise. Jovenel Moise aliposhinda mwaka wa 2016 alikataa kula kiapo. Alikula kiapo baada ya miaka moja, that is around 2017. Akaingia ofisini akafanya kazi miaka 4. Kulingana na sheria za Haiti, election was supposed to be held in 2020. But because the president delayed to be sworn in by 1 year, the president extended his tenure unconstitutionally by 1 year, ambayo ilikuwa 2021. Baada ya kufanya kazi kwa miaka 4, mke wake alikuwa anaitwa Martine Moise na prime minister ambaye alikuwako alikuwa anaitwa Joseph Claudio. Wakafanya mpango ya kuua president ili wachukue mamlaka. Jovenel Moise aliuawa mwezi wa pili tarehe kama 16 mwezi wa 2021 alifariki. Lakini kabla hajafariki, hapa ndio inatuma Ruto anakuwa hii serikali yetu ama polisi wetu kuwa kwenda Haiti inakuwa unconstitutional, inakuwa alivunja sheria. Huyu president kabla akufe alifanya mambo matatu makubwa sana pale Haiti. Kwanza, alivunja IEBC ya kule, election body ya kule alivunja, akavunja ofisi ya Director of Public Prosecution na akavunja na bunge. Sasa alipokufa Jovenel Moise, the country of Haiti had no Director of Public Prosecution, they had no parliament and there was no electoral body na kafa. Sasa alipokufa haya mambo matatu kama yafanyike, we had what we call Presidential Transition Committee. Wakakaa chini wakasema, bwana president amekufa, bunge haipo, Director of Public Prosecution is not there, IEBC is not there. Wakatamua ule jamaa ambaye alikuja hapa Kenya kusign documents na Ruto, anaitwa Ariel, Henry Ariel. Henry Ariel alipewa muda wa miaka moja kuchukua utawala ili baada ya mwaka moja atengeze nchi iende katika uchaguzi. Basi huyu Ariel kabla mwaka wake ulipokwisha, yule kuna jamaa anaitwa Jimmy Cherizier Barbecue ambaye ndio mkubwa wa wale wahalifu wako kule. Sasa ile muda ambaye Henry Ariel alipewa, vita ikachacha kana kwamba ile muda aliyepewa angeweza kuweka bunge katika in place, Director of Public Prosecution na IEBC. Muda wa Ariel ya mwaka moja ikakwisha, ikakwisha. Sasa ikawa Ariel anafanya kazi na ile muda aliyepewa imekwisha. Basi vita ilipochacha, United Security Council wakasema tutafanya vipi? Wakaenda katika mkutano Geneva, Kulingana na akili yangu inasema ati mkutano ambaye ilikuwa inajadili Haiti ilikuwa mkutano ya 1972. Basi hapo ndio Kenya iligongwa tu, kuna mtu alitaja Kenya. Kenya ina maarufu kwa kuleta mali, walifanya Namibia, wakafanya Ivory Coast na wakafanya na sehemu zingine. Sasa kwa sababu za kiherehere ya Kenya walitajwa United Security Council, wakasema oh, hapa tumepata mulo. Waliposikia akitajwa, ndio rais wetu akaconvene very fast National Security Council ya Kenya ili wapatie mwelekeo vile tutapeleka polisi zetu Haiti. Basi wakajenga draft bill wakapeleka katika parliament, ikapitishwa, rais akapewa go ahead, you can take our peace, you can take our police to Haiti. Sheria ilifuatwa vizuri kutoka kwa National Security Council kwenda kwa cabinet, alafu ikaenda kwa National Assembly ikapitishwa. Upande wetu alifanya sawa kama rais. Alivunja sheria kivipi? Katika katiba yetu ya Kenya, ile Police Act section 6 inasema polisi hawezi tumwa nje ya nchi kwenda kulinda usalama isipokuwa wanajeshi. Na polisi ikiwa wametumwa, watatumwa kwa ile hali ya emergency ya hali ya juu, na hiyo nchi ambayo inataka tunatuma polisi zetu, lazima tuwe na uhusiano na ao, ambaye section 107, 108 and 109 of Kenya Police Act inasema kabla polisi wetu wajatumwa, lazima tuwe tunabadilishana mawazo ya kiuchumi, ya kisiasa na mambo jingine wanasema reciprocity. Lazima tuwe na ile hali ya kubadilishana. Sasa pale ndo tunauliza sisi na Haiti ni wapi na wapi? Ni wapi na wapi sisi na Haiti? Ingawaje huku Ruto alifuata sheria, ingawaje alivunja sheria mara mbili peke yake, section 6 of the Police Act and section 107, 108 and 109 ya Police Act. Kule Haiti, Ariel alipokuja hapa Kenya, kule ulikuwa tayari hakuna bunge. Huku bunge letu lilipitisha Ruto apeleke polisi yetu Haiti. Je, Ariel alipotoka kule ni nani alimpa jukumu ya kuidhinisha polisi wa Kenya waje Haiti? Kwa sababu alikuwa ana bunge. Sasa inawezekana kuwa ama ilikuwa kana kwamba Ruto alikuwa na sign that international treaty ama agreement na nchi ambayo haina bunge, kana kwamba haina serikali, haina bunge, haina serikali. So Ariel Henry alipokuja Kenya wakasainiana na yule namuita King Nebuchadnezzar, and you are told King Nebuchadnezzar was a king of Babylon, and you are told, Mr. Chairman, you abolish Babylonian system because it is a system of vampires. Sasa king wetu alipopata hii ujumbe akasaini na Ariel Henry, akasaini wakaenda Haiti. Inamaanisha alifanya kinyume cha sheria vile sheria ilivyokuwa inataka. Ndio Ekuru Aukot wa Third Way Alliance akaenda kotini akasema, bwana President, you cannot take our police officers out of the country, it is unconstitutional. High Court ikasema rais, haistahili upeleke polisi wetu Haiti. Kwa sababu gani? Kwanza sisi hapa Kenya, kulingana na United Nations Security Council, wanataka polisi moja alinde watu 450. We call police citizen ratio. Polisi moja anastahili alinde watu 450. Na kwa sababu Kenya ni nchi ya magaidi, they don't want even to understand the constitution. They don't care about human life. Hapa Kenya polisi moja analinda watu 2,000. So by the time you are taking around 744 policemen to Haiti, you are bringing what we call security deficit, ama ukosefu wa polisi. Karibu watu saizi watu 1.2 million in Kenya, they don't have security because those police who are supposed to take care of them, they are in Haiti. Sasa kule walipoenda, kulingana na sheria zilivunjwa, kuna pesa zilikuwa zimetolewa, na Wakenya mnajijua na pesa. Mkisikia tu pesa mahali iko, mnakuwa na ugonjwa wa ngozi, allergy ya ngozi. Wakati tu pesa inaingia kwa mfuko, allergy ya ngozi inakwisha. Sasa rais wetu alisikia $200 million ilitolewa na United Security Council, akapeleka polisi wetu vile walivyo.
Sasa je, hawa vijana wakifa tunaomboleza ama tunafanya pole? Kwa sababu serikali ama judiciary ilisema hawa watu wasiende Haiti, lakini wakaenda. Kwa hivyo walienda kwa niaba ya Rais Ruto na serikali ya Kenya. So when they die, to me personally, mimi nasema walienda Haiti kuwa maiti. Nashukuru pia Cherize Jimmy Barbecue kule Haiti afanye kazi, kama hata ni kumaliza hawa watu wetu walienda, wamalize haraka haraka, ili wajue kuvunja sheria ni mbaya. Walivunja sheria ni mbaya. Nikimaliza mambo ya Haiti, so yule aliyekufa amekufa, mimi siwezi omboleza, kwa sababu kunakuwa kana kwamba hapa Kenya kuna watu ambaye kunyonya damu ya wananchi na kukula miili ya wananchi ni kama desturi. So that one I leave it there. Mambo ya Raila na